To his heart. You've been his promise from the start. I waited long, but now you're here. You are my answered prayer. I was waiting, I was praying, holding on to what he said. In the silence, God was moving, writing love I hadn't met. I dreamed of someone strong and kind who loves the Lord more than I. You are my answered prayer, a quiet hope, a love prepared. You lead me closer to his heart. You've been his promise from the start. I waited long, but now you're here. You are my answered prayer.
You don't run when days are heavy. You remind me who I am. We don't need to chase the feeling. We just walk His perfect plan.
And when I fall or lose my fight,
you hold my hand and lift my eyes.
You are my answered prayer, a quiet hope, a love prepared. You lead me closer to his heart. You've been his promise from the start. I waited long, but now you're here. You are my answered prayer. I was just praying for Now I'm praying with you. From whispered dreams to morning light, God brought us both in His time. You are my answered prayer, more than I knew was even there. We worship now, we grow in grace. Two hearts that seek His holy face. I waited long, but now
Yesu, tulia, subiri ratiba yake. Yesu sasa alipofika anawaelekeza, yajazeni mabalasi kitu gani? Maji. Na kabla ya hapo mama alikuwa amewaambia chochote atakachowaambia afanyeni. Sikiliza, usibishane na sauti ya nani? Ya Mungu. Usibishane na sauti ya nani? Ya Mungu. Unajua hapa kuna kijana alikuja na nikamuuliza kijana vipi? Akasema yupo kama jinsi ali na tai yake na suti. Na kapendeza. Miujiza ya Yesu ni ya kweli na inakuheshimisha. Miujiza ya Yesu mwisho wake itakufedhehesha. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumetafakari alasiri ya leo. Tumeona kile ambacho ulikifanya katika harusi pale Kana, muujiza ulioleta heshima ya pekee kwa bwana harusi na watu wake. Basi alasiri na sisi tumepunga mikono yetu tukitamani ukawe Bwana wa maisha yetu, ili katika changamoto zinazotukabili Bwana ututendee muujiza kama ulivyomtendea mtu yule. Pokea ombi letu. Na hata ikiwa kuna mtu hakunyosha mkono, lakini sasa nasema moyoni mwake kwamba ndiyo tamanio lake, Bwana naye pia apokea ombi lake. Tutendee miujiza, miujiza ambayo inatuheshimisha katika ulimwengu, na tutaenda kushuhudia ya kwamba ni wewe uliyetutendea. Tangu sasa kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, katika jina lake Yesu Baba tunakuomba, amen.
Imetimia siku tuliyoingojea, siku ya ndoa, harusi kuisherekea. Leo vijana hawa wanaungana kufanyika mwili mmoja, kuanza maisha mapya.
Amosi, mpende huyo mkeo.
Miriamu, mtii huyo mmeo.
Nyumba yenu ikawe ni mbingu
Siri japo muhimu, msamaha hufanya ndoa idumu, ibada ikawe chachu ya kuongeza imani yenu.
Tunawapongeza kwa hatua njema, Mungu awabariki, wamependeza. Tunawaombea maisha mema, Mungu akatukuzwe maishani mwenu. Imba sifa, maana Bwana ametenda. Imba sifa, maana Bwana ametenda.
Bwana harusi imba sasa, msifu Bwana, maana ametenda.
Imba sifa, maana Bwana ametenda.
Bibi harusi imba
Imba sifa,
sifa,
maana Bwana ametenda.
maana bwana harusi imba sasa.
Imba sifa, maana Bwana ametenda.
Bibi harusi imba
Imba sifa,
sifa,
maana Bwana ametenda.
maana tenda.
Imba
Imba, maana ametenda.
sifa, maana Bwana ametenda. Imba sifa, maana Bwana ametenda.
Maana bwana harusi imba sasa,
Imba sifa,
maana ametenda.
maana Bwana ametenda.
Bibi harusi imba nawe
Imba sifa,
sifa,
maana Bwana ametenda.
maana ametenda.
Asante sana.
Lilianzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo lafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa. Wale ambao hamjaingia kwenye ndoa mmesikia hiyo eh? Wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuka kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Haya, maeksi na wale mliotumwa, kama upo punga mkono. Wewe angalau usije ukajikuna, uso muda wa kujikuna. Watu wanaweza kufikiri ni mchawi mwenyewe, kumbe wala hauna umaskini. Jamani, nimemwona mtu yeyote? Maana wengine miaka bado ila macho yamezeeka. Hakuna yeyote. Wale wengine walikuwa wanajikuna, si ndio? Amin. Bwana atukuzwe. Sasa wale wako jiseme mchungaji niliogopa. Waoga hawaendi mbinguni. Au namna walivyomachi hapa, Amos ameona mbona yule alikuwa na matege, mbona nimeona na matege? Kama amepata kipingamizi. Sasa bwana harusi na bibi harusi, maneno haya ni kwa ajili yenu. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika, Amos na Miriam, kwamba watu wowote wanaofunga ndoa Kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu, hawaunganishwi na Mungu hata tukienda kula ubwabwa, na ndoa yao si halali hata kama nitawapatia vyeti. Sasa bwana harusi, kama huna pingamizi lolote, fuatisha maneno haya, na kama unalo basi utatuambia. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi, taja majina yako,
dhidi ya mimi Amos Emmanuel Selemani
kuunganishwa katika ndoa na utaje majina yako.
kuunganishwa katika ndoa na Miriam Charles Kolagwa.
Bwana atukuzwe. Kama anaruka viunzi huyo bibi harusi sasa. Je, kama umeona handsome hapo. Kama huna pingamizi na wewe lakini nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi, taja majina yako,
dhidi ya mimi Miriam Charles Kolagwa
kuunganishwa katika ndoa na taja majina yake.
kuunganishwa katika ndoa na Amos Emmanuel Selemani.
Kama ulifikiri waje au utaalika. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Umeshangae kabisa walimbwata. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Hivi hakuna cha kusema hapana, mambo ya magumu kidogo jamani. Je, unamkubali mwanamume huyu bibi harusi? Nawe ndugu yangu sio kataa na kidogo na mimi ni kazi jamani. Yaani kazi yangu ni mteremko tu. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza na katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Umeshangae kabisa walimbwata. Upendo linakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Enoch Charles Kolagwa, ni kaka yake na Miriam Charles Kolagwa. Kwa niaba ya familia ya mzee Charles Kolagwa Shuguta, nimekubali kumkabidhi Miriam Charles Kolagwa kwa mume wake mtarajiwa Amos Emmanuel Suleiman kama mume wake halali wa ndoa.
Nyie mnaoshangilia sana mimi fungisheni.
Na wasihi watu wote walioko hapa
Washuhudia ya kwamba mimi, taja majina yako yote,
Washuhudie ya kwamba mimi Amos Emmanuel Selemani
na kutwaa wewe, taja majina yake yote,
na kutwaa wewe Miriam Charles Kolagwa
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Na yule mama mmoja anaitwa Saida nani alisema wenye wivu wafanye nini? Mimi nakusihi mwenye wivu usijinyonge, naye tafuta wa kwako. Na kama yako imegonjeka ipeleke kwa Yesu. Haya, bibi harusi, ngoja apumue kidogo. Naona amevuta pumzi. Hivi jamani, kuna daktari hapa? Apime pigo ya moyo. Hivi yuko fiti? Ah, sio tukasitisha zoezi. Mzee kanisa, tuna huduma ya kwanza hapa kanisani. Haya matukio mazito. Bibi harusi, utafutisha maneno haya kama uko tayari kuolewa na ndugu Amosi. Na wasi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi, utataja majina yako yote,
washuhudie kwamba mimi Miriam Charles Kolagwa
na kutwaa wewe, taja majina yake yote,
na kutwaa wewe Amos Emmanuel Selemani
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Wapendwa, neno la Bwana linasema, basi aliwaunganisha Mungu mwanadamu, kwa sababu ndugu yetu Amosi Selemani ameridhia kuoana na dada yetu Miriam, basi mimi mtumishi wa Mungu na msajili wa ndoa, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa pamoja na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa wawili hawa wameyathibitisha haya mbele yetu kwa kupeana ahadi, ninawatangaza rasmi ya kwamba wamekuwa ni mke na mume tangu sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu wamekwisha kuwa mke na mume, sasa tutaenda kuomba ombi la baraka kwa ajili yao. Wekeni hiyo mito hapo, mimi msipate tabu, mimi nitapiga tu magoti hapa. Wekeni hiyo mito vizuri hapo. Haya, pigeni magoti hapo maharusi wetu mkiwa mmeshikana hivyo hivyo. Na ndio hakuna kuachana hapa.
Hapo atakulishana leo ruksa. Wakati tukiomba, nitawasihi na sote tulioko hapa tutakuwa tukiombea baraka kimoyomoyo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, asante sana kwa ajili ya sababu ya taasisi hii ya ndoa, taasisi ambayo ulianzisha wewe mwenyewe katika bustani ya Edeni, katika miisho ya uumbaji wako. Leo tena tunashuhudia jambo hili katika kanisa la Chuini kwa watoto wako Amos na Miriam kuoana, na kwa sababu wamekwisha unganishwa, tunawaleta mikononi mwako, tukikuomba Baba, kama kiapo chao kinavyosema, ukawatunze siku zote za uhai wao, ukawapatia kuwa na ndoa yenye furaha, umoja na mshikamano. Wakapishane kwa maneno, lakini wasipishane katika kupendana mioyoni mwao. Naam Baba, tunakusihi watoto wako hawa wanaposhikamana wao kuwa kitu kimoja, kawapatie mshikamano baina yao na ndugu kwa pande zote mbili, baina yao na wanajamii pia. Ninakuomba kipekee kabisa Baba, kwa ajili ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, wakatambua kwamba tangu sasa Amos na Miriam ni taasisi kamili inayojitegemea, wasiingilie kwa namna yoyote. Wasaidie na watoto wako wakajitambua kwamba wao wana mamlaka yao. Naam, wategemee ushauri, lakini sio maagizo kutoka nje, ili ndoa yao ikasimame ikiongozwa na wewe peke yako. Baba, ninakuomba baraka zako watakapokuwa wakifanya kazi zao, bariki kazi zao, ukawajalie kuwa na uchumi mzuri, uchumi ambao utawawezesha kukutumikia wewe kwa zaka na sadaka, uchumi ambao utawawezesha wao kuendesha maisha yao. Na tena ninakusihi Baba ya kwamba kwa kadri ya mapenzi yako na kwa wakati wako, fungua viungo vyao vya uzazi, ukawabariki watoto kwa kadri utakavyopenda. Naam, unapowabariki na uchumi mzuri na watoto, uchumi ule ukawasaidia katika kuwalea wale watoto katika kichwa na hekima, wakawatimizia mahitaji yao yote na kuwaongoza kwa sawasawa na neno lako. Ninakusihi sana Baba Mtakatifu, endapo kuna jambo lolote katika ulimwengu wa roho lililofanyika kuzuia watoto wako hawa mmoja au wote wasiweze kupata watoto, kwa mamlaka ulionipatia katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, Baba, ninakemea chochote ambacho kilishafanyika. Fungua via vya uzazi vya watoto wako, saa ikifika ukawapatie watoto. Lakini kama itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wako, sema nao kupitia Roho wako Mtakatifu na wakaelewe, maana yote ni mema kwako, hujawahi kutuwazia mabaya. Wapatie afya njema ya mwili, na zaidi ya yote wajaze Roho wako Mtakatifu tangu sasa hata milele, akaongoze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Mungu akaona siyo vyema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, mfupa katika mfupa wake, nyama katika nyama yake, ndipo uumbaji ukakamilika pale Edeni. Mungu akaona siyo vyema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, mfupa katika mfupa wake, nyama katika nyama yake, ndipo uumbaji ukakamilika pale Edeni. Ndoa ni takatifu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Nyumba yenu iwe mbingu ndogo,
Na mtu kwa jambo lolote. Yatakuja maneno mengi tena ya kukatisha tamaa. Kwa kila jambo Mungu awe nguzo maishani mwenu. Leo hii mmeunganishwa, mmekuwa mwili mmoja. Msikubali kutenganishwa na mtu kwa jambo lolote. Yatakuja maneno mengi tena ya kukatisha tamaa. Kwa kila jambo Mungu awe nguzo maishani mwenu.
Ndoa ni takatifu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Nyumba yenu iwe mbingu ndogo, muwe baraka kwa jamii, kwa ndugu na hata majirani.
Wote wamwone Yesu kupitia ndoa hii. Ndoa ni takatifu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Nyumba yenu iwe mbingu ndogo, muwe baraka kwa jamii, kwa ndugu na hata majirani.
Wote wamwone Yesu kupitia ndoa hii. Ndoa ni takatifu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Nyumba yenu iwe mbingu ndogo, muwe baraka kwa jamii, kwa ndugu na hata majirani.
Wote wamwone Yesu kupitia ndoa hii. Ndoa ni takatifu, ndoa ni mpango wa Mungu. Ninyi si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Nyumba yenu iwe mbingu ndogo, muwe baraka kwa jamii, kwa ndugu na hata majirani.
Wote wamwone Yesu kupitia ndoa hii.
Asante sana.
Fiwe. Asalamu alaikum.